Biblia inasema kusoma kwenye Wakolosai 3 mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Biblia inatuasa kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, kwamba likae, yani liishi, ina maana liishi ndani yetu, sio nje, ndani yetu. Ina maana ndani ya mioyo yetu, ndani ya fahamu zetu, ndani ya fikra zetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya yule roho ambaye anaishi ndani yetu. Lakini najua watu wengi sana mmetamani kuwa ni watu ambao mnashika maandiko, na sio tu kushika maandiko, kuyaishi maandiko. Yaani neno la Mungu likae ndani yako kiasi kwamba lije libadilishe kila kitu. Kwa sababu neno la Kristo likikaa ndani yako, kuna vitu ambavyo kama ulikuwa unavifanya hauwezi kuvifanya tena. Kama ulikuwa unavitenda hauwezi kuvitenda tena. Ni kama vile ukiwa unasoma Bible kila siku kila siku, ule muda wa kuangalia movie unakuwa hauna. Lile neno la Mungu linaanza kukaa ndani yako, linaanza kukaa ndani yako, unakuja kugundua natakiwa kumpendeza Mungu na sio kuipendeza nafsi ya kwangu. Lakini je, ni njia gani ambazo unaweza ukatumia kuweka neno la Mungu ndani yako au kushika maandiko au kushika mistari? Na mtu mwingine utajiuliza kwa nini nishike mistari? Biblia inasema ukisoma kwenye Yohana 1 mstari wa kwanza kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu yeye mwenyewe. Kwa hiyo Biblia inavyokuambia neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako, inamaanisha kwamba Yesu Kristo aishi ndani yako kupitia maneno yake. Na Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15 kwamba mkinipenda mtashika amri zangu. Na moja ya amri zake ni kwamba neno lake likae kwa wingi ndani yetu. Kwa upendo wetu tutauonyesha vipi kwa Mungu? Ni pamoja na kuyashika maneno yake. Na haya maneno yake tutayashika vipi? Tutayaweka ndani yetu kwamba yatubadilishe kuanzia fikra, kuanzia mtazamo, kuanzia mwenendo, kuanzia tabia na kila namna. Sasa ni njia zipi ambazo zitakusaidia wewe kushika maandiko au neno la Mungu kukaa ndani yako au neno la Mungu kuishi ndani yako? Njia ya kwanza ni kwa kusoma neno la Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 15 inasema kwamba asomaye na afahamu. Naelewa. Yaani yule mtu anayesoma atafahamu mambo yote. Yesu alikuwa anazungumzia kwamba haya mambo yaliandikwa kwenye kitabu cha Danieli. Lakini mtu hawezi kujua hayo mambo mpaka akiwa anasoma. Na akishakuwa anasoma atafahamu. Naelewa? Kwa njia ya kwanza ambayo itakusaidia wewe kushika maandiko au maneno ya Mungu kukaa ndani yako ni kwa kuyasoma hayo maandiko kila siku, kila saa na kila dakika. Tenga dakika hata 15 tu za kusoma neno la Mungu kila siku. Kwa kufanya hivyo, ukiwa unaingiza kitu, kuna kitu ambacho unakitoa, ndio maana kile kingine kinaingia. Kwa kama kikiwa kinaingia, kitakaa kwenye ubongo wako, kitakaa kwenye fahamu zako, kitakaa kwenye akili zako. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Unaelewa kwamba akisome, anapomwambia kisiondoke kinywani mwako kwamba akisome, unaelewa? Akisome hata kwa nguvu, akitamke, unaelewa? Sasa utatamka vipi kitu ambacho ukifahamu? Kwa ni lazima ukae chini usome neno la Mungu. Ni muhimu sana. Biblia usikubali kusomewa. Unaelewa? Usikubali mtu yote akaamka asubuhi akusomee Biblia. Usikubali mtu yote akaamka asubuhi akusomee maneno ya Mungu. Hata kama tuna Bible study, tuna group ya Bible study, tuna group ya Bible study kwa wageni karibuni. Kama kuna mtu ambaye utataka kujoin, karibu sana. Tuna group ya Bible study na group letu la maombi ambayo yanafanyika saa 9 za usiku, kuanzia saa 9 za usiku mpaka saa 10:30 kila siku. Hata kama una hiyo, tupo kwenye huduma ya The Vine, lakini still unabidi upate muda wako binafsi wa wewe kusoma neno la Mungu, kwa sababu kwa kusoma neno la Mungu itakaa ndani yako. Labda nikupe mfano mmoja. Wanafunzi shuleni huwa wanakuwa na ile prep time. Kwa nini? Kwa sababu inabidi wasome ili yale material yakae kichwani kwao ili waweze kuyatumia katika mitihani yao. Kwa na wewe ili kusudi neno la Mungu likae ndani yako ni lazima ukae chini ulisome, hasa nyakati zile za vita inakuwa ni rahisi kwa sababu ukishalisoma litakaa ndani ya ubongo wako, ndani ya fahamu zako. Shetani atakapokuambia kwamba wewe ni wa kushindwa, wewe una aibu, unatia aibu kwenye ujana wako, unamwambia Yesu amefuta aibu ya ujana wangu. Nikisoma kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari wa 4 inasema hutoikumbuka tena aibu ya ujana wako. Lakini haya yote huwezi kuyajua bila kusoma Bible. Kwa ni muhimu sana kama kweli unataka kushika maandiko, hakikisha unatenga muda wa kusoma maandiko. Yaani soma maandiko kama unavyosoma vitu vingine. Hizo story ambazo ziko huko mtandaoni unavyozifuatilia, fanya hivyo hivyo inapokuja kwa swala zima la maandiko. Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 11 kwamba wale watu walilipokea neno kwa uelevu, unaelewa? Walivyolipokea neno kwa uelevu, ina maana kwamba walilisoma. Anasema tofauti na wale watu wa Thesalonike, hawa walilipokea kwa njia ya tofauti. Kwa na wewe unapokuwa umelipokea neno la Mungu, lisome. Unajua Mungu anapokuwa amekupa Bible au umepata neema ya kusikia neno la Mungu sehemu, kaa chini usome, ili ukishasoma upate kuelewa. Unaelewa, upate kuelewa. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza, Luka anamwambia Theofilo kwamba nimeamua kujitafutia usahihi wa mambo haya. Aijitafutia usahihi kivipi? Kwa kusoma neno la Mungu. Kwa utawezaje kushika maandiko au kuyajua maandiko au neno la Mungu likae ndani yako? Ni kwa kusoma neno la Mungu. Yaani hakikisha unasoma neno la Mungu, usisubiri kusimuliwa, usisubiri kuambiwa, soma wewe mwenyewe. Na kwa kusoma vile unapokuwa unatamka lile neno litakaa ndani ya moyo wako. Lakini na njia ya pili ambayo itakusaidia wewe kushika maneno ya Mungu au kuweka neno la Mungu ndani yako au kushika mstari wa neno la Mungu ni kwa kutafakari yale maneno. Usiishie tu kusoma, tafakari. Unaelewa? Tafakari kwa nini Mungu anasema ukisoma kwenye Wakolosai 4 mstari wa 2 kwamba dumuni katika kuomba. Kwa nini aseme tudumu? Kwa nini kudumu ni kufanya nini? Ina maana kudumu ni kitu cha muda mrefu, ni kama cha milele. Anasema yani umilele wenu kaeni katika maombi. Kwa hiyo unatafakari kwa nini nikae katika maombi? Kwa nini aseme nikae katika maombi? Unaendelea kusoma akasema mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Kwa nini anasema hivi? Kwa nini anasema kwamba tukeshe katika maombi? Kuna nini ambacho kinaendelea? Unamwambia Roho Mtakatifu, naomba unitafakarishe huu mstari nielewe ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Ni kwa nini imeandikwa hivi? Then Roho Mtakatifu anakukumbusha kwamba ni lazima uombe kwa sababu Ibilisi yupo huko, mshtaki wenu ambaye atakushtaki, unaelewa, ambaye atakuja kukufuata pengine kukutia katika majaribu. Kwa hiyo unabidi udumu katika kuomba. Okay, unajua, okay fine, kumbe ndivyo ambavyo inavyotakiwa, ndio hivyo. Kwa kama unataka kushika maandiko ni vizuri kukaa chini kutafakari yale maandiko yanamaanisha nini, kwa sababu Biblia inasema hivi, ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 16 mstari wa 20 kwamba atakayetafakari neno atapata mema. Unaelewa kwamba mtu atakayekaa chini akatafakari neno la Mungu, akalitafakari jinsi lilivyo, yani unajua vile kwamba kwa nini Mungu alisema hivi, au ni nini ambacho Roho Mtakatifu anajaribu kuzungumza na mimi hapa, ni nini ambacho Roho Mtakatifu anajaribu kukisema hapa, ni lazima mtu atapata mema, na akishapata mema, yale mema ni neno lile la Mungu ambalo linaishi ndani yake, ambalo litaenda hata kusawazisha, unajua, ambayo itaenda hata kutengeneza. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa kutafakari maneno ya Mungu, itakusaidia wewe kuweka mistari ndani ya moyo wako, kwa sababu muda ambao unatumia kutafakari jambo kwenye ubongo wa binadamu, sisi ubongo wetu ukifocus kwenye kitu kimoja unashika hilo hilo. Kwa hiyo ukiona mbona hii Mithali 16:20 nasema hivi, au mbona Mathayo, Matendo ya Mitume 17 mstari wa 11 inasema watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike. Watu hao walikuwa ni wapi? Ni wakina nani? Na kwa nini Wathesalonike walikuwa ni waungwana? Oh, unaendelea mbele kwamba kwa kuwa lilipokea lile neno kwa uelevu wa moyo. Okay, walipokea neno kwa uelevu wa moyo. Kwa unavyozidi kutafakari huu mstari unazidi kukukaa ndani yako, unazidi kukuimarisha ndani yako. Kwa kufanya hivyo unajikuta umeshika mstari, unaelewa? Umejikuta umeshika mstari. Kwa nini? Kwa sababu umekaa katika tafakari ya Kristo. Lakini kama ukiwa unasoma Bible tu kwa kukimbia, umesoma umemaliza, hauwezi kuweka neno la Mungu ndani yako. Kwa sababu ili neno likae ndani yako ni lazima ukae chini ulitafakari kwamba hili ni nini? Kwa nini limekuwa hivi? Hata watunga sheria, hata watunga katiba hawatungi kitu bila kukitafakari hiki kitu, kwamba madhara na faida ya hiki kitu ni kitu gani? Ni hiki. Kwa hiyo kama ni hiki, basi tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Ni sawasawa na sisi kwenye maneno ya Mungu. Ili maneno ya Mungu yaishi ndani yako, ni lazima ukae chini utafakari kwamba okay, Biblia inasema hivi. Kwa nini Biblia inasema kwamba lolote mfanyalo lifanyike kwa moyo? Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini haisemi lifanyike kwa kichwa? Kwa nini nasema kwa moyo? Kumbe kwenye moyo ndipo ambako kuna vitu vingi ambavyo vinahifadhika. Na ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 4:23 kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo una tabia ya kufisha na kudanganyisha. Kama tusoma kwenye Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10, na moyo una tabia ya kufisha, unajua ile vitu. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba lifanyike kwa moyo, ina maana kwamba moyo unatakiwa ukubali kujiachia kwa Bwana ili kusudi Mungu afanye hicho kitu. Kwa kutafakari mstari kama huu, ni lazima neno la Mungu likae ndani yako. Ni lazima liishi, sio lazima ushike mstari, ila neno la Mungu litakaa ndani yako, tutagundua kwamba okay, kumbe katika maisha yangu sitakiwi kufanya kitu kulingana na vile ambavyo ninawaza. Kumbe natakiwa nifanye kitu kulingana na vile Mungu anavyowaza na Mungu anavyofikiria. Na moyo wangu lazima niweke kwa Bwana ili nitembee katika njia ambazo ni sahihi, kwa njia ambazo ni nzuri zenye kumpendeza Kristo. Hiyo ni njia ya pili ambayo itakusaidia kushika maandiko au kuweka neno la Mungu ndani yako.
Nimesema kwa kutafakari. Lakini njia ya tatu ni kwa kuyaelewa maandiko. Sawa, ndio umetafakari, umeona hivyo, lakini unatakiwa pia uyaelewe maandiko. Kwa sababu kuna muda ambao mtu anaweza kaja mkatafakari neno kabisa, lakini unakuta kwamba lile andiko halikuwa linamaanisha hivyo. Na wengi tumepotea. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukisoma kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na wengi tumeangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini? Kwa sababu ni kweli tunaweza tukawa tunatafakari, lakini ule uelewa kwamba haya maandiko yanatakiwa yatumike wapi na yafanye nini na yaweje. Kwa wengi tumeshindwa kuweka neno la Kristo ndani yetu kwa sababu hatuelewi. Unaelewa? Hatuelewi kabisa, yani hakuna uelewa. Hakuna uelewa. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Anamwambia kwamba akisha tafakari mchana na usiku apate kuyaangalia, yani apate kuyaelewa, unaelewa, apate kuyaelewa yale maandiko kwamba yanamaanisha nini, ile Torati inamaanisha nini. Labda ngoja nikutolee mfano. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2 inasema, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Na neno la Mungu linasema hivyo. Mwanzo 13 mstari wa 2. Ukitaka kutafakari ile andiko utaelewa kwamba okay, natafakari, kumbe Mungu ndo anayegawa utajiri, hiyo ni tafakari. Kumbe Mungu ndo anayegawa mifugo, hiyo ni tafakari. Kumbe Mungu ndo anayegawa fedha na dhahabu, hiyo ni tafakari. Lakini ukitaka kuelewa ile andiko unakuja kugundua okay, fine. Biblia inasema naye Abraham, okay, kwa uelewa wangu mimi ninavyoelewa, kumbe Mungu alimbariki Abraham kabla hata hajawa Ibrahim. Kwa kumbe Mungu anatengeneza maagano na watu hata kabla watu bado hawajafikia kwenye yule mtu anayemtaka. Ndio maana neno la Mungu linasema kusoma kwenye Isaya 46 mstari wa 10 kwamba mimi ndiye nitangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo mimi nikitaka kushika huo mstari najua kabisa kwamba Mungu ni wewe, Mungu ambaye ulimbariki Abraham hata kabla hajawa Ibrahim. Ninaelewa kitu ninachokisema kwamba Mungu hata kabla sijafikia kule ambako wewe umenikusudia, lakini kuna hapa leo ambapo mimi umenikusudia, ninaomba unibarikie hapa ili kusudi huu mbaraka wangu nitembee nao mpaka huko ninakokwenda. Kwa hiyo huo ndio uelewa, na kwa kufanya hivyo maneno ya Mungu lazima yakae ndani yako, kwa sababu unaelewa nini ambacho Mungu alichokuwa anakimaanisha. Lakini kama ukiwa unasoma tu maneno ya Mungu, labda umepata ile tafakari, ndio ukatafakari tafakari ya siku kwamba labda Yesu alienda sijui Kapernaumu akatenda muujiza, basi umemaliza. Unaweza usijue hata ile kwamba Yesu alienda Kapernaumu kwako wewe inamaanisha nini na inaweza kukusaidia nini, unaelewa? Na inaweza kukuongoza wapi. Lakini ukakaa chini ukatafakari yale maneno, alafu ukaja ukaomba uelewa wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anaweza kukuonyesha kwamba kama Yesu alienda Kapernaumu lakini akaja akaponya watu kule, unafikiri Yesu hawezi kuja kwenye mji wako akakuponya wewe? Anaweza. Kwa hiyo unapomwambia Yesu, unaelewa kabisa unachokisema kwamba Yesu, kama vile ulivyoenda Kapernaumu ukawaponya wale watu, naomba na mimi kwenye mji wangu uje utuponye, kwa sababu tunajua wewe ni mponyaji. Tumeona kabisa. Tukisoma hata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9, tunamuona yule mtu ambaye alikuwa ametoboa dari juu ukamponya Yesu bila shida yoyote. Kwa hiyo ninaomba na mimi uje kwenye mji wangu kama ulivyotembea kule Kapernaumu, na mimi kwenye mji wangu naomba ufike uje. Na kwa kufanya hivyo utajikuta neno la Mungu linakaa ndani yako yaani kwa wingi sana. Yaani maandiko yanaishi ndani yako kwa wingi sana, kwa sababu sio kwamba tu unayasoma, lakini pia unayatafakari. Sio tu kwamba unayatafakari, lakini pia unayaelewa kwamba yanamaanisha nini na yanazungumza nini kwa kipindi ambacho wewe unachokuwa unakipitia. I hope kuna mtu ambaye nimemsaidia kupitia hiyo pointi yetu ya tatu. Lakini pointi yetu ya nne ni jinsi gani ambavyo unaweza ukashika maandiko au ukashika mstari au ukashika maneno ya Mungu na akakaa ndani yako, ni kwa kuyaishi. Wengi tumekuwa tukisoma, tukitafakari na tukaelewa, lakini inapokuja kwenye swala la kuishi kulingana na maandiko ya Mungu imekuwa ni ngumu. Ndio maana hatuwezi kuweka neno la Mungu ndani yetu, kwa sababu utaweka neno la Mungu kweli ndani yako, utaanza kuifeel guilt ya yale ambayo umeyatenda. Biblia inasema kusoma kwenye Yakobo 1 mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkidanganya nafsi zenu. Biblia inasema iwe watendaji. Hata Mungu anamwambia Yoshua kwamba upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno haya. Unaelewa kwamba ili neno hili likae ndani yako, utende sawasawa na haya ninayokuambia. Kwa kama unataka kushika maandiko au unataka neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako au unataka kushika mistari mingi ya Biblia, ishi kulingana na ile mistari inavyosema. Neno la Mungu linasema kwamba usizini. Ishi kama neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema kwamba mtu aliye mzushi mkatae. Tukisoma kwenye Tito 3:10, mtu aliye mzushi ukimwonya mara moja, mara ya pili hajasikia, mara hivyo mkatae. Kwa hiyo ukishaona hivyo neno la Mungu, ishi kulingana na neno la Mungu linavyosema. Usianze mambo ya kubageni kwamba umekutana na mtu ambaye ni mzushi, pengine ni mtu ana maneno ya ovyo, maneno mabaya, using'ang'anie kukaa naye. Biblia imekuruhusu huyo mtu mzushi afanye nini? Aondoke. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, wewe ni rahisi sana maandiko kukaa ndani yako.
Kwa sababu unaishi kulingana na yale mambo ambayo Mungu anayasema. Tukisoma kwenye Zaburi moja mstari Zaburi ya 119 samani mstari wa 9 inasema hivi: jinsi gani kijana aisafisha njia yake? Inasema ni kwa kutii huku akilifuata neno. Unaona, inatanguliza utii, alafu inasema huyo mtu aliye mwenye utii huyo aishi kulingana na neno linavyosema. Kwa hiyo ukitaka neno la Mungu likae ndani yako, usiliseme tu au usilielewe tu, liishi ile neno la Mungu, unaelewa? Liishi ile neno la Mungu, fanyika ushuhuda. Yaani Roho Mtakatifu aonekane kwako kwamba amefanya transformation kubwa sana kwako. Yaani amekutransfer kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Kwa usiwe tu mtu akusema unajua mimi, no, ishi yale maneno. Ukiishi yale maneno inakuwa ni rahisi sana kwako, kwa sababu ukiishi yale maneno Roho Mtakatifu atakaa ndani yako. Unaelewa? Kwa sababu ukiishi yale maneno Roho Mtakatifu atakaa ndani yako. Roho Mtakatifu anakaa sehemu ambayo ni takatifu, hawezi kuzima. Kwa hiyo ukiishi yale maneno ni rahisi sana hata katika ukiwa unaomba kwako au unatamani kupata mstari, Roho Mtakatifu anakukumbusha kuna huu na huu na huu. Lakini kama ukienda tofauti na yale maneno, ndio umeelewa, ukienda tofauti na yale maneno, Roho Mtakatifu atakukumbusha kwako inakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu sana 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 sana. Watu wote ambao Roho Mtakatifu aliwahudumia, hata tukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 25 tunamuona yule Simeon. Biblia inasema alikuwa ni mtu mcha Mungu, mwenye haki. Unaelewa? Yule mtu ambaye anamcha Mungu. Unaelewa? Yaani mtu ambaye anaishi kulingana na yale maneno ya Mungu. Kwa hiyo ni rahisi sana Roho Mtakatifu kuoperate ndani yake, hata kumkumbusha, hata kumwambia kuhusiana na maandiko, kumfanya neno la Mungu likae kwa wingi ndani yake. Kwa sababu hata huo muda ambao alikuwa anakaa pengine afanye kitu kingine, Roho wa Mungu anamwambia hapana, fanya hiki. Anamwambia hapana, fanya kile. Anamwambia hapana, fanya na hiki. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo itakuwa ni rahisi kwako wewe maneno ya Mungu kukaa ndani yako. Lakini njia yetu ya tano kwa siku ya leo ambayo itakufanya wewe uyashike maandiko au ushike mstari au neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako ni kwa kuyaandika. Wengi sana tukiwa tunasoma neno la Mungu tunasoma tu, unaelewa, ndio unaishi maandiko sawa hivyo. Lakini kama unataka neno la Mungu pia likae kwa wingi ndani yako ni kwa kuandika. Biblia inasema kwamba waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto, Paulo alikuwa anaandika. Leo hii tunaona kitabu cha Warumi, Paulo alikuwa anakiandika, aliandika, ndio maana akawafikia Warumi. Tunaona Wakolosai, Paulo alikuwa anaandika. Na Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 2 kwamba Bwana Mungu wa Israeli asema hivi ya kwamba uyaandike kitabuni maneno hayo yote niliyokuambia. Unaelewa? Kwa hiyo Mungu akikufundisha kitu, akikuelewesha kitu, akikwambia kitu, ili kusudi neno lake lizidi kukaa ndani yako, andika. Unaelewa? Kwa kuandika ndipo utakapoifanikisha njia yako ya wewe kutamani kuishi na Kristo, kumpendeza Kristo kulingana na maneno yake. Ndio maana namwambia nanilia Yoshua, ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 8 anasema hivi, kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Unaona kwamba yaliandikwa. Yoshua asingeyakuta haya maneno bila mtu mwingine kuandika. Kwa hiyo na wewe Mungu akijifunua kwako kwenye yale maneno, hakikisha unayaandika. Mimi nina daftari nyingi sana, yani nina daftari nyingi mno. Mungu chochote atakachokuwa ananifundisha lazima nikiandike. Kwa nini? Kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa Mungu anaweza kanikumbusha, nenda kachukue hiki, kachukue kile. Kuna masomo mengine, kuna shuhuda zingine ambazo nimeshuhudia, mnaziona zimekuja hivi karibuni, lakini ni shuhuda ambazo zilikuwa ni za muda, ambazo pengine hata nilirekodi video zile muda, lakini nilikuwa nimezitunza, unaona. Lakini haya yote yalitoka wapi? Kwamba nilikuwa nimeyaandika. Kwa Mungu ananikumbusha, sema hili, sema lile, sema na hili, sema na ile, sema na lile, unaona. Lakini kwa kufanya nini? Kwa kuandika. Kwa kama unataka kushika mistari ya Bible, kama unataka mistari ikae ndani yako, hakikisha ni mtu ambaye unaandika. Hata kama ni kanisani mmefundishwa kitu, andika. Unaona huu mstari uandike. Unaona, kwa kuandika utarudi pale pale, utatamani usome, utatamani utafakari, utatamani uelewe na utatamani uishi. Naelewa? Utatamani uishi. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni jinsi gani ambavyo unaweza kushika maandiko au neno la Kristo likakaa kwa wingi ndani yako, au maneno ya Mungu akakaa ndani yako akakusaidia wewe kuendelea kuongezeka na kukua zaidi kiroho, ni kwa kuwa na mstari wa wiki au mstari wa siku au mstari wa wakati. Unaelewa? Ninaelewa tunatofautiana kwenye kushika maandiko. Mimi naweza nikashika hata nusu chapter kwa siku na nikakaa chini nikatafakari nikaelewa ilikuwa inaenda wapi na wapi. Lakini kuna mwingine ambaye kwa mwezi unaweza ukashika tu mstari mmoja. Kwa kama unaweza kushika mstari mmoja kwa mwezi, hakikisha una huo mstari wako mmoja, na huo mstari ndio utautafakari, utaufikiria na utautumia. Kwa kufanya hivyo itakusaidia kuwa na maandiko mengi kichwani mwako. Kwa mfano kama tukisoma kwenye kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 2 inasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Unaelewa? Ukitembea na huu mstari labda kwa mwezi mzima, unaelewa? Huu mstari unakusaidia wewe kuvuka.
Biblia inaposema kwamba yafikirini yaliyo juu, moja kwa moja ni kwamba utafuteni ufalme wake na haki yake. Haki yake ni nani? Haki ya Mungu ni Yesu Kristo. Kwa Biblia inasema kwamba yafikirini yaliyo juu, ina maana kwamba mfikiri yule Kristo ambaye amekuokoa wewe, ndio umfikiri, usifikiri kitu chochote. Inasema na kwamba inaposema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwamba usiangalie matatizo yako ambayo unayapitia, hebu muangalie yule Kristo. Kwa kuwa na huo mstari wa siku ambao unakuwa nao utakusaidia wewe kwanza sio tu kushika maandiko, lakini kuyaishi yale maandiko, lakini pia kukaa kwenye yale maandiko, alafu pia kuwa na communication nzuri na Holy Ghost, kwa sababu utakapokuwa unasoma haya maneno ni matakatifu, na unapoyasoma unaweka ndani ya moyo wako, na Roho Mtakatifu anazidi kukaa ndani yako, anakukumbusha hata katika maombi kwamba tamka na hili, tamka na lile, sio tu kanena kwa lugha, ila tamka na hili na lile na hili na hili na hili na hili, na mwisho wa siku utajikuta una maandiko mengi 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 sana ambayo yatakusaidia wewe kukua na kuongezeka. Jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana sana sana. Mungu awabariki na kuwatunza na kuwahifadhi zaidi na zaidi. Nimefurahi sana nimepata nafasi ya kuwarekodia hii video kwa sababu nilikuwa natamani kwa muda mrefu sana. Kwa mtu ambaye utatamani kuwa kwenye group la Bible Study, karibu sana. Utaenda kwenye community post kule, kuna sehemu ambayo nimeweka link ambazo zina ushuhuda, utabonyeza pale, utajoin moja kwa moja kwenye group. Karibu sana, Mungu akubariki. Tutafurahi sana kuwa na wewe pale kwenye maombi ya usiku, kwa sababu Biblia inasema tudumu sana katika kuomba. Tunatamani tuwe na vijana ambao sio tu wanavaa vizuri, ila wana Mungu ambaye ni mzuri anaishi ndani yao. Bye, see you next time.